Baada ya wananchi kumpiga Polisi goli 5-0, Young Africa hakika ni kiwango bora sana siku ya leo chini ya Miguel Gamondi. Hans Rafael, mchambuzi wa soka la Tanzania, baada ya mchezo huo kumalizika, kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Augustine Okrah, wao wanamuita Victor Osimhen. Hans anasema Okrah ni pure creator, miguu yake na magoli na assist nyingi mno. Anaweza kucheza shimoni as number 10, pia ana madhara makubwa akitokea pembeni kama inverted winger. Kwanza yuko direct, pili ana kasi na maarifa juu ya mpira. Kwa hiki alichokifanya leo ni wazi anamuuliza maswali magumu kocha Miguel Gamondi. Okrah anahitaji namba kwenye kikosi cha kwanza na hana mchezo, ila yeye anachokitaka ni namba mbele ya wachezaji waliopo wa Young Africa, acheze winga ama acheze inside 10. Hakika ni nyota ambaye amekuwa na kiwango bora kwenye dakika alizocheza, akitoa assist mbili kwa Joseph Guede, magoli yote aliyofunga siku ya leo. Lakini baada ya pia kugusia sakata la Joseph Guede kufunga, anasema kabla yoyote, mpira wa miguu unachezwa kichwani. Mpira wa miguu ni confidence, kama kichwani hauko sawa, sahau kuhusu mafanikio. Mshambuliaji yeyote anahitaji mamlaka na amani. Malaika wa amani mwenyewe ni magoli. Kama hafungi ni rahisi kupoteza confidence. Kama nilivyosema, Joseph Guede anahitaji goli moja ili kufungua magoli mengine. Goli ni goli, halijalishi ni dhidi ya nani. We call it push to start. Hatimaye amefanikiwa kupata magoli mawili siku ya leo dhidi ya Polisi Tanzania. Sisi tunasema mwananchi kampiga Polisi, Polisi kala tano za nguvu. Wewe ulikula ngapi? Ukisema Polisi anacheza championship, ukisema Polisi ni wabovu, basi wananchi watakuuliza kwani wewe ulipigwa ngapi? Kama sio kama ambazo wamezoea kuchukua wengine. Hii sio timu ya kwanza kufungwa goli 5 na Young Africa. Zimefika sasa, idadi inazidi kuongezeka kwenye msimu ambao watatengeneza bango la kufunga timu nyingi goli 5-0, basi unaweza ukawa ni msimu huu wa 2023 2024 chini ya kocha Miguel Gamondi. Toka tu Tanzania amekuwa akigawa dozi ya 5G sana kwenye timu nyingi.